Ndio tumefikishana. Sema amen. Sikiliza. You have choice. But don't think that utafuta maamuzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unanielewa? Wewe Mungu amekupa uwezo wa kufanya uamuzi, lakini hauwezi corrupt uamuzi wa Mungu juu ya maisha yako. Maana amekuleta kwa makusudi duniani na kwa mpangilio fulani juu ya maisha yako. So wakati unakuja kufanya uamuzi ambao hauendanishi na Mungu, elewa ya kwamba mbegu ya Mungu haikufi. Mbegu ya Mungu haikufi. Wewe mwenyewe unaweza kutaka kuiua, ukaifikisha kwa kona, ukaikanyaga kanyaga, ukaichafua, lakini jua ya kwamba Mungu akiwa ndani ya hiyo mbegu bado itafanyika kuwa bora. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijui wewe umechezewa na wanaume wangapi. Mimi sijui ni makanisa ngapi ambayo umefungua. Sijui umesaidia watu wangapi kufanya intercessory, lakini wakakuacha upweke, wakakuacha ukiwa umekuwa mtu mwenye haeleweki. Umesaidia watu kuinua ministry, zinafika kiwango ya hapa, wanakuacha ukiwa you are empty, yani wanaamua kukurusha nje. Nimeleta gospel inayosema ya kwamba may the Lord we serve favor your life, your life from today. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna vile mtu anaweza huwa upendeleo wa Mungu ndani ya mtoto wa Mungu. Yaani Mungu anapolala analala na wewe. Yaani Mungu anapotembea anatembea na wewe. Yona alikaa akajiambia ya kwamba mimi sitaenda Ninawi, mimi nitaenda Tarshishi, mimi sitaenda Kitale, mimi nitaenda Kakamega, mimi sitaenda Uganda, mimi nitaenda Tanzania. Akasahau ya kwamba yule aliyekuwa amemwongelesha alimjua tangia tumbo ya mama yake. Praise the living God. The one thing ambayo tunakosa kuelewa, Mungu si kama Kapungala. Kapungala anaweza ongea saa hii na kesho ukapita crossbearing yake akabadilisha cheo yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama Mungu ameongea juu yako, nataka ujue ya kwamba hata bishop akisimama aanguke chini, aende ende hivi, afanye nini, hawezi kuondoa makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna mtu ananielewa kweli? Kama Mungu alisema utakuwa tajiri, wewe hangaika hangaika tu, Disemba utaingia kwa utajiri wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu aliahidi wewe, sikiliza mama. Sikiliza.
Amen.
I am talking what I understand, na kile ambacho niko naongea kile ambacho nimesha exercise. Nimesha exercise. Kuna wakati unaweza pitia maisha mpaka kwenda kukaa kwa watu hivi unakaa kama mwizi. Yaani watu wako hivi lakini wewe unapiga hesabu ya kufanya nini? You keep yourself busy for nothing. Kwa sababu maisha ambayo umechagua kuishi ni maisha ya kuwa suspect. Na ndio maisha yenye tumeishi leo. Haleluya. Ukiona watumishi wa Mungu wanapenda viketi ya nyuma, sio kwa sababu ni kupenda kwao, ni kwa sababu wengine tumeishi maisha ya suspect. Ati wacha nione kama watanitambua, wacha ni no,